Haleluya! Tunapojifunza jambo hili katika Kristo Yesu, tunatakiwa kuelewa kwamba kuna nguvu kubwa katika jambo hili. Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, the will of God, the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote na nyakati zote Mungu anayajenga mapenzi yake, au Mungu anakuwa na uunzi wa mapenzi yake kulingana na misingi au na msingi wa kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyakati zote agano husika au misingi ya agano husika ndiyo inaweza kudetermine what is the will of God and what is the not will of God. Misingi ya kiagano. Kwa lazima ili jambo tunapokuwa tunajifunza au tunapokuwa tunataka kuweza kugundua yapi ni mapenzi ya Mungu, determination yetu ijikite sana kwenye misingi ya agano husika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. And we know that Mungu amepita au Mungu amefanya maagano na kina Ibrahim, amefanya maagano na Nuhu, amefanya maagano na Yakobo au Israel kwa jina jingine, amefanya agano na mataifa yote. Kwa lazima unapotaka kuyajua mapenzi ya Mungu katika agano alilolifanya yeye na Ibrahim, uingie zaidi sana kutafuta miongozo au misingi iliyokuwa imelijenga lile agano. Unapotaka kujua mapenzi ya Mungu yeye kati ya yeye na Nuhu, unatakiwa kuingia kwenye kile alichokubaliana na Nuhu au misingi ya kiagano alilolifanya yeye na Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utajua mapenzi ya Mungu katika nyakati zile. If you want to know the will of God in the Old Testament, kwenye agano la Torati, agano lililopita, agano la kale, lazima uingie kwenye makubaliano ambayo Mungu aliyafanya yeye na Israel. Bwana Yesu asifiwe. And not above, sio zaidi ya hapo na si pungufu ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapohitaji kujua Mungu alichokubaliana na Israel, au unapohitaji kujua mapenzi ya Mungu wakati anaishi nao katika agano lake la Torati, hautakiwi kuangalia alichokubaliana kati ya yeye na Nuhu ili kikuongoze. No. Unatakiwa kuangalia alichokubaliana kati ya yeye na Israel ili kikuongoze kuyajua ni nini mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The will of God. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, Biblia nzima kuna vitu ambavyo vimeandikwa na kuna miongozo ya kimaagano, na maagano yote Biblia nzima inayazungumzia, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa ni miongozo katika agano fulani, haviwezi vikakuongoza wewe katika agano fulani. Kwa mfano tunasoma habari za Samsoni aliyekuwa na nguvu. Wakati Samsoni amebebwa mimba, na wakati Samsoni anazaliwa, na wakati Samsoni anaishi, ilikuwa ni kwamba Samsoni asipokuwa amenyolewa nywele hata mara moja katika kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, atakuwa ni mtu mwenye nguvu sana kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni agano, yale ni makubaliano kati ya pande mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni kwamba Samsoni asinyolewe nywele ili awe na nguvu. Kwa hiyo Samsoni akinyolewa nywele anakuwa ameondoka kwenye mapenzi ya Mungu. Samsoni anakuwa amefanya kitu ambacho si mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi uweze ukaibuka ukasimama ukasema, mimi nikimzaa mtoto wangu sitamnyoa nywele tangu kuzaliwa kwake, Mpaka kufa kwake, na kwa sababu hiyo atakuwa mwenye nguvu nyingi kama alivyokuwa Samsoni. Utafeli ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Tunajifunza the will of God, mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kama Mungu aliingia makubaliano na Israel na akaachilia misingi na miongozo na taratibu za kiagano, ina maana ndizo zinazoweza kuwa mapenzi ya Mungu katika agano hilo. Kwa hiyo tukilifunika lile agano tukafunua agano jingine, Mungu anaweza kufanya mapenzi yake mengine na hao watu walioingia nao agano tofauti na aliyokuwa ameingia nao agano la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haina maana Mungu anajipinga. No. Ni kwa sababu Mungu anafunika ukurasa mmoja, anafunua ukurasa mwingine wa habari nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina maana wewe sio mzazi kumzuia mtoto asishike wembe akiwa ana umri wa mwezi mmoja au akiwa na umri wa miezi mitatu kushika wembe, lakini ukampa wembe huo huo akiwa na miaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Haina maana wewe mzazi unajipinga, no. Ni kwa sababu huyu mtoto katika kipindi kile umeingia naye makubaliano ya kuwa sitakupa wembe kwa sababu ninajua utakudhuru. We ukichukua wembe kwa matakwa yako, ina maana utakuwa umeenda kinyume cha mapenzi yangu. Lakini ukiwa na miaka 10 nitakupatia wembe mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumzia agano, tunajenga dhana ya makubaliano kati ya pande mbili. Bwana Yesu asifiwe. And that is mostly God and the human being, watu wake, his people. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwa anaingia agano kati yake yeye na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yeyote, kwa sababu tunatakiwa kulitambua hili mapema sana. Tunatakiwa kulitambua mapema hili kwamba Mungu ni muumbaji wetu. Kama Mungu ni muumbaji wetu, tunatakiwa kujua kwamba yeye ndiye anayetoa direction za agano. Na akitoa direction za agano, anatengeneza upande wake na upande wetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi nitafanya 1 2 3 na wewe utafanya 1 2 3. Ukifanya hivi na mimi nikifanya hivi, nitakuwa nimeenda kwenye, au utakuwa umeenda, au agano litakuwa limehifadhiwa kwenye mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kufanya kile alichosema kukifanya kwenye agano ni mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu asipokifanya, ina maana Mungu ni mwongo. Kwa hiyo Mungu amevunja mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si upande mmoja tu unaoweza kulivunja agano. No, upande wowote unaweza kulivunja agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipokuwa amekubaliana na Nuhu, kwa Nuhu pale alipotoa dhabihu wakati ametoka kwenye safina, akakubaliana na Mungu kwamba Mungu akasema kwamba kwa upinde huu itakuwa ni ishara ya kuwa nyakati zote sitainyeshea mvua ya namna hii nchi. Ina maana Mungu hataweza kuigalikisha nchi kwa siku 40 tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Nuhu hata angefanya makosa kiasi gani, Nuhu hata angefanya makosa kiasi gani, Mungu asingeweza kugalikisha tena ulimwengu kwa mvua ya siku 40. Get a concept. Get a concept and be careful. Mimi si wakati wote I can't teach somebody to be trusted. No. I teach somebody to be understandable. I can't teach you for the trust. No, I teach you to be understandable. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninajua nikikufundisha ili uniamini, unaweza usinielewe. Lakini mimi nakufundisha ili unielewe.
Kuniamini yatakuwa ni machaguzi yako kuamua uniamini ama usiniamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi naachilia message kwa sababu ninajua hakuna imani thabiti inayoweza kujengwa nje ya uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani aina yoyote ya imani inajengwa katikati ya uelewa au juu ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu aliyeelewa jambo fulani ndivyo sivyo, ataijenga imani itakayokuwa ndivyo sivyo. Lakini mtu aliyelielewa jambo fulani ndivyo ilivyo, ataijenga imani yake ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. So I can't fight to be trusted. Siwezi kufight kwenye jambo hilo. And I can't lose my identity kwa sababu ya hofu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. If I speak yes, it is yes. If it is no, it's no. Bwana Yesu apewe sifa. Keep your identity. Yaani mimi identity yangu inajulikana kwamba niko opposite na jambo fulani and I propose jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni jambo la msingi mno ili kulifahamu, na ndio maana nikawa nakuambia kwamba Mungu anapolifanya agano na Nuhu, wanaweka makubaliano ya kwamba Mungu hataweza kuinyeshea mvua ya gharika tena nchi akaangamiza watu na hayawani wote na wanyama wa kufugwa. Mungu hatafanya hivyo tena. Kwa hiyo Nuhu hata angekosea, Mungu asingeweza kunyesha mvua, kwa sababu Mungu akinyesha mvua kwa sababu Nuhu kakosea, Nuhu ni upande mmoja wa agano, Mungu ni upande mwingine wa agano. Ina maana pande zote zikikosea, Mungu atakuwa ni mwongo, Mungu atakuwa ni dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameingia makubaliano na taifa la Israel ya kwamba ninyi mkienda kwa 1 2 3, mimi nitafanya 1 2 3. Mkiniacha mimi nitawaacha ninyi. Kwa hiyo wana wa Israel wanapomwacha Mungu, alafu Mungu akaendelea kuwa nao, Mungu anafanya mistake na anakuwa amevuruga mapenzi yake. Kwa hiyo ndo maana Mungu anasimamia kile alichokisema, kwa sababu Mungu kusimamia alichokisema ni mapenzi yake, alafu wewe kusimamia kile ulichokubaliana na Mungu ni mapenzi ya Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kuingia maagano? Umewahi kuingia maagano na watu? Lakini Mungu amewahi kuingia maagano pia na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yakobo Mungu ameingia nao agano la Torati. Kwa mataifa yote, kwa dunia nzima, kwa nchi yote, Mungu ameingia nao agano la neema na kweli. Hebu tujifunze kitu ambacho ni tuseme mawakili wa maagano. Torati wakili wake au tuseme mjumbe wa agano ni Musa, Moses. Lakini agano la neema na kweli, mjumbe wa agano ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu waga anawatumia wajumbe wa maagano kufikisha taarifa za mapenzi yake kwa wanaohitajika kwenye hilo agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa anakuwa ni kipitishaji cha taarifa ziwafikie Israeli na taarifa za kutoka Israeli zimfikie Mungu ili agano likamilike. Agano la neema na kweli hatupitishi taarifa kwa Musa ili zimfikie Mungu, na Mungu hapitishi taarifa kwa Musa ili zitufikie sisi kwenye agano la neema na kweli. Mungu alimfanya Kristo Yesu kuwa mjumbe wa agano jipya la neema na kweli. Kwa hiyo agano hili Mungu anapitisha taarifa zote.
Zote, wala hakuna taarifa yoyote anayopitisha kwa Musa wala kwa Nuhu wala kwa Ibrahim. Anapitisha taarifa zote kwa Yesu Kristo ili zitufikie sisi, na sisi tunapitisha taarifa kwa Yesu Kristo ili zimfikie Mungu. Kwa hiyo hakuna kuomba kwa Bikira Maria, wala hakuna kuomba kwa Musa, wala hakuna kuomba kwa Yakobo, wala hakuna kuomba kwa Isaka, wala hakuna kuomba kwa Ibrahimu. Tunaomba kwa jina pekee la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Why? Yeye ni mjumbe wa agano tulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumzia mapenzi ya Mungu, lazima misingi fulani isimamiwe na ipelekwe vizuri ili ukutane na Mungu kwenye mapenzi yake. Kwa sababu unapofanya jambo lolote nje ya mapenzi ya Mungu, Mungu anaisimamia nafasi yake, na Mungu hawezi kuingilia jambo ambalo si mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Okay, katika agano la Torati Mungu alikuwa anazungumza na watu kwenye habari za matoleo, alikuwa anazungumza na watu kwenye habari za mienendo na tabia, alikuwa anazungumza na watu kwenye habari za ibada, lakini haina maana jinsi Mungu alivyozungumza nao akatengeneza mapenzi yake na watu hao wa Israel, ndivyo atakavyotengeneza mapenzi yake na watu wote wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kiko kitu ambacho ni alamu kikiingia kwenye tumbo la mwana wa Israel katika agano la Torati, lakini hicho kitu si haramu kikiingia kwenye tumbo la mtu wa mataifa, la Mtanzania, katika agano la neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. In short, kwa ufupi tu, katika agano hakuna mtu yeyote sasa hivi ambaye anaishi agano la Torati. Hakuna. Hakuna. Hakuna mtu yeyote atakayetaka kuishi agano hilo hawezi kuishi katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu alilifunika akafunua agano jingine la neema na kweli. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anasema nayafuata mapenzi ya Mungu lazima amfunike Musa, amfunue Yesu. Lakini mtu ambaye amemfunika Yesu akamfunua Musa haendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, na mtu aliyemfunua Yesu akamfunua na Musa pia haendi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini aliyetowesha kwenye maisha yake ya kiwokovu agano la Torati akaingiza agano jipya la neema na kweli, anatembea kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's what the introduction ilikuwa ni upande wa kiutangulizi. Ulikuwa ni upande wa kiutangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongozo ya maagano yote ambayo Mungu anaiachilia, miongozo ya maagano yote ambayo Mungu anaiachilia ni utii kabla ya jambo lingine lolote. Miongozo ya maagano yote ni utii kabla ya jambo lingine lolote. Kwa hiyo mambo yanayoweza kukusaidia kuishi mapenzi ya Mungu, kuishi mapenzi ya Mungu, mambo yanayoweza kukusaidia. Kama una daftari na kalamu unaweza kuendelea kuandika. Naona watu wanaandika, watu wanajifunza kitu. Mambo yanayoweza kukusaidia kuishi mapenzi ya Mungu. Mambo yanayoweza kukusaidia kuishi mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza, utii na unyenyekevu. Utii na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii plus unyenyekevu. Utii ni nini na unyenyekevu ni nini? Utii ni nini na unyenyekevu ni nini? Utii Ni hali ya kufuata. Sasa hapa tuna drive definition ya utii kwenye hali ya kawaida, alafu tutakuja kudrive definition ya utii spiritual, kimungu. Okay? Tunaposema utii ni hali ya kufuata maelekezo yote ulioelekezwa na mtu fulani au na kitu fulani bila kupunguza wala kuongeza. Huo ni utii. Tukija spiritual au kwenye masuala ya kimungu, utii katika Mungu ni ile hali ya kufuata maelekezo yote ya Mungu kwa misingi ya agano husika bila kuongeza wala kupunguza chochote. Na Mungu kufuata, tunaendelea definition, na Mungu kufuata miongozo ya kiungu katika agano husika ama misingi ya agano husika bila kuongeza wala kupunguza chochote. Kwa hiyo agano haliufungi upande mmoja wa mwanadamu. Agano linaufunga pia na upande wa pili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye swala la utii, Mungu anatii alichokisema kwenye agano, na Mungu anatii pia alichokuambia, lakini pia na wewe unatii Mungu alichokisema kwenye agano, na wewe ulichokubali utakifanya kwenye agano. Kwa hiyo ukihitaji kuweza kusaidika kuishi mapenzi ya Mungu, lazima utii huu uzingatiwe. Tunapozungumza dhana ya unyenyekevu, hatumaanishi kuwazezeta. No, hatumaanishi kutokujibu, hatumaanishi kutokushiriki mambo, hatumaanishi kutokuwa na kasi katika kufanya mambo yako. No, unyenyekevu ni hali ya kushuka chini ya mamlaka iliyo juu yako. Hiyo ni tunaidrive kwenye hali ya kawaida. Lakini tunapokuja kwenye swala la kiungu, tunasema unyenyekevu ni hali ya kujua kuwa Mungu yuko juu yako. Hali ya kujua tu kuwa Mungu yuko juu yangu ndiyo unyenyekevu. Na ndio maana neno linasema kwamba nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati. Kwa sababu gani? Kwa nini mtu ambaye anaupoteza unyenyekevu anaonekana kushushwa na Mungu? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa na tabia ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani alitaka kujiinua juu ya Mungu ili Mungu aonekane ni mdogo. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kujiinua juu ya Mungu ili aonekane jambo fulani analifanya kwa uweza wake yeye mwenyewe, anaupoteza unyenyekevu. Lakini mtu anayejua kwamba ili jambo ninalolifanya ninalifanya kwa uweza wa Mungu aliye juu yangu, huyu mtu ni mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uongozi duniani, kuna watumishi duniani, ndiyo wako. Mtumishi yeyote anapokuagiza jambo lolote lililo nje ya mapenzi ya Mungu, ukiamua kulifuata, wewe sio mnyenyekevu, wewe hauna utii, wewe unavurunda kwenye mapenzi ya Mungu.
Kwa lazima jambo hili uwe makini. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mwinjilisti, haijalishi ni mwalimu, haijalishi ni nabii, haijalishi ni nani, haijalishi ni rais. Ukifata jambo lolote ambalo liko nje ya agano au liko nje ya mapenzi ya Mungu, wewe umeupoteza utii kwa kujifanya umenyenyekea. Do you get up? Kwa hiyo hicho kama kitu kinaingia ndani yako, utajua kwamba kuna vitu basi vya kuzingatia. Kuna misingi ya agano, kuna misingi ya makubaliano, ili niweze kuyaishi mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafurahia utii kuliko jambo lolote unavyofikiri. Unaweza ukawa unafikiri uko right kwenye utoaji. Haleluya, haleluya. Kwa sababu unatoa fedha labda nyingi au unatoa mara nyingi, lakini ukiondoka kwenye misingi ya agano, kwenye misingi ya agano, Mungu hana furaha na sadaka yako au na dhabihu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamfundisha mtu utoaji wa agano la Torati, lakini kwenye agano jipya la neema na kweli, Yesu anafundisha nini kuhusu utoaji? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue Yesu anafundisha nini au Mungu anafundisha nini anapokuja kukubaliana na wanadamu kwenye agano jipya, na Mungu anafundisha nini anapokuwa amekubaliana na wanadamu kwenye agano la Torati kuhusu utoaji. Kwa lazima ufuate utoaji, si wa kila agano, ila wa agano husika. Bwana Yesu asifiwe. Katika agano la Torati, kwenye incidence ya worship, ibada, mwanamume katika Torati ili waende kumwabudu.